Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wizara ya Mali Asili na Utalii imesema inaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba wanawake walioleta ukombozi wa Tanzania na bara la Afrika wanawekwa katika historia ya nchi. Naibu Waziri wa Mali Asili na Utalii Mheshimiwa Mary Masanja ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizindua jengo la maonyesho katika ukombozi wa Tanzania katika bara la Afrika lililopo Makumbusho ya Taifa.
Kwa hiyo huyu mwanamke tunamuona ni sehemu kubwa sana ya mchango wa ukombozi wa bara la Afrika. Tukiangalia mfano Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alimuangalia sana mama yake. Kila kitu alichokifanya alirudi kwa mama, na alipewa nguvu na uwezo wa kuweza kupata ujasiri wa kwenda kudai uhuru wa Tanganyika. Na leo hii tunajivunia kwamba tuna waasisi wetu akiwemo mke wa Mama Nyerere, Mama Kawawa, lakini pia tuna Bibi Titi ambaye alikuwa waziri mkuu, mama ambaye alikuwa shupavu, aliongoza maandamano ya wakina mama kuhakikisha kwamba tunapigania uhuru na ukombozi wa Afrika.
Mwaka huu kwa mara ya kwanza tumetumia tukio hili la siku ya wanawake ambayo wiki nzima na itakuwa ni kilele tarehe 8 kutumia sasa kuhamasisha wanawake kutembelea makumbusho ya taifa. Akitembelea mwanamke makumbusho na katika malikale, jamii nzima itaenda. Lakini pili, tunaenzi mchango wa mwanamke kwenye historia ya nchi yetu.